Na Kiruri, Thuthu na Ichichi ambapo wakazi wanahofia magari kubingiria hadi kwenye boma zao kutokana na hali mbovu ya barabara hizo.
Ĩĩ, nginyire kĩroko.
Tuonanie ici cia ũrĩa gwĩkĩte atĩ. Magatiga rĩngĩ ga section ũndũ ũtangĩnyita na rĩngĩ matigĩra section ĩngĩ.
Huwezi peleka mtu kutoka Kiruri mpaka Ichichi juu hiyo barabara ni hatari kwa usalama. Tunabeba wamama, tunabeba wajawazito, tunabeba wazee, lakini hiyo barabara haipitiki. Saa ingine hata wanaopta hata kukaa nyumbani badala ya kubebwa na bodaboda.
Kwa hii barabara iko na shida sana juu ile wakati kunanyesha tuna shida sana. Kuna watu wengi wako hapa kwa mlima na tunaweza pata madhara hapo kwa barabara, lakini tunaomba serikali itusaidie, serikali tusaidie ili tuweze kukigwa.
Tunatumia barabara iko mbali sana, tunapita Kiharo ndio at least tuweze kufika market kwenye tunaendea mzigo yetu. Tunaenda Gakira, unaenda mpaka Kahatia, instead upitie tu mahali tu kidogo, utafika Kanyenyeine, utumie tu at least 30 minutes uwe kwa soko.
Nimeenda kwa KeRRA, nimewauliza naweza tumia pesa yangu ya KeRRA kutengeneza hizi barabara, wakaniambia hapana, hiyo barabara iko na contractor. Nikaenda kwa contractor mwenyewe. Contractor naye ananiambia mimi siwezi tumia pesa yangu kufanya hiyo kazi ya kuweka murram kwa barabara kwa sababu haiko kwa contract. Kwa hivyo jambo ambalo mimi ningeomba serikali na Ministry of Infrastructure niwaambie tafadhali muweze kuandikia instruction the contractor, hizi barabara kwanza azifanye all weather.